Wakati mwingine tena niite Esco, najua uko vizuri kabisa, na leo ama muda huu niko na nafasi muhimu kabisa. Nipata bahati ya kukaa na dada yangu ambaye nilikuwa nikimwangalia kwa muda mrefu. So kwangu mimi ni bahati kubwa sana kukaa na Madam Flora, miongoni mwa waimbaji wakubwa kabisa wa Injili hapa Tanzania. Amefanya makubwa kabisa na niko naye hapa kwa mara ya kwanza kupitia SNS. Baki na sisi, of course kuna mengi ya kuzungumza. Madam, heshima yako.
Asante.
Nimesema kwangu ni bahati kwa sababu nimekuwa nikiangalia kazi zako, huduma yako nikiwa bado mdogo sana. Leo nikiongea na wewe hapa kwangu ni kitu kizuri sana.
Amina, nashukuru sana.
Nyimbo zako zimekuwa zikitubariki sana. Mimi ile ya Jipe Moyo imekuwa ni kazi ambayo mpaka leo nilikuwa ninaisikiliza.
Nashukuru sana kwa kweli.
Umekuwa kwenye kusaidia jamii, umeona kutembea kwenye vituo vya watoto yatima, lakini pia leo tumefika hapa Mapinga kwenye kituo hiki cha Green Pastures. Tumekuja hapa, tumekula na watoto, tumewapa zawadi. Kwako ikoje hii?
Naweza nikasema kwamba napenda. Yaani wanajisikia furaha sana. Yaani hapa nilipo natamani tulale hapa hapa, tuamke hapa hapa, yaani kama jinsi ambavyo tulivyo. Nikiwa na marafiki zangu, nikiwa na familia, yaani najisikia kubarikiwa sana. Na ni huduma ambayo nimeanza kuifanya kwa muda mrefu sana sana sana. Na wakati mwingine tumekuwa tukitoka kama familia tu, kwa sababu tunaamini kupitia hii Mungu amekuwa akitulinda na vitu vingi, amekuwa akitubariki, amekuwa akituepusha na vitu vingi sana, kwa sababu sadaka kama hii huwa inaishi. Yaani usitegemee kwamba utawekeza kwa watoto ambao wana uhitaji alafu sadaka yako ikapotea bure. Sasa hicho sisi huwa tunakitumia kama fursa ya mafanikio yetu ya kimwili na ya kiroho pia.
Okay. Umekuwa unatembea vituo mbalimbali, ulienda Boko, leo umekuja hapa. Huu ni mkoa wa Pwani. Kwa mikoa mingine pengine tutegemee ukifika huko pia na kuwapa hii huduma.
Yes, tutafika kama Mungu ikimpendeza, kwa sababu unajua kwa Dar es Salaam tu au kwa huku Pwani bado kuna vituo vingi sana ambavyo vinatuhitaji, lakini tuna maono makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna wakati tutafikia hata watu ambao wako kwenye mikoa mingine kama Mwanza. Of course Mwanza tumeshafanya, Shinyanga tulishafanya, sehemu nyingi, kwa sababu kuna wakati mwingine nikienda tu kwenye huduma huwa najisikia kufanya hivyo. Kwa hiyo wana invite watu nikiwa kwenye huduma na tunafanya kitu kama hiki.
Okay. Waga kwa mwaka unaifanyaje hii? Ni mara ngapi kwa mwaka? Tuelewe.
Hii ya mwaka I mean, huwa ni mara moja kila mwisho wa mwaka. Yaani kila mwisho wa mwaka tunahakikisha kwamba tumekutana na marafiki mbalimbali, tumekutana na ndugu kama hivi ilivyo. Yaani ni lazima kila mwisho wa mwaka. Tofauti na labda kwa miezi kwamba kwa mwaka tunafanya mara ngapi, tukafanya mara tatu, mara nne, lakini sio kwa tukio kubwa kama hili. Tukio kubwa kama hili tunalifanya mara moja kwa sababu tuna marafiki ambao tayari na wao wanapenda kufanya. Kwa hiyo muda ukikaribia tu mwezi wa 10 hivi 11 simu zinaanza, madam mbona kimya, madam vipi, kwa sababu tayari na wenyewe wanatamani kufanya. Kwa hiyo ni lazima tufanye kila mwaka tukio kama hili.
Okay. Vituo ni vingi sana. Waga unazingatia nini hasa unapochagua kituo? Maana najua wengi wana uhitaji. Waga unazingatia nini hasa?
Tunachokifanya, yani hata kwanza uweze ukaamini. Sisi tunachoangalia ni kwenye Google Map. Tukikuta kuna kituo kwenye Google Map, tukipata contact tunapiga kuhakikisha tu kwamba kweli ni kituo labda cha kulelea watoto yatima, kiko mahali fulani, kina watoto wangapi. Tukishajua basi tunaambia sisi tutakuja. Yaani hata kabla tujaenda ukitembelea, sisi tutaenda kwa sababu tayari tunajua kwamba lazima kitakuwa kina uhitaji. Kituo chochote cha watoto lazima kina uhitaji. Unajua hata kama ni kituo ambacho labda kiko chini ya shirika fulani, wale watu wachache hawawezi wakakizi mahitaji ya watoto wote. Kwani hata kama ukute ni kituo ambacho kina majengo mazuri, usiseme kwamba hawana majengo mazuri kwa hiyo wanapata kila kitu. Hapana, hakuna mtu anaweza kakizi mahitaji ya watoto wote. Kama imagine kama hapa kuna watoto zaidi ya 30, unaweza ukasema labda ni wadogo, lakini ukipewa hata mmoja unaweza ukashindwa kumhudumia. Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya, tukiona tu ni kituo cha watoto yatima, tunasema basi kwa kuwa tumekipata hiki kwa wakati huu, huenda Mungu anataka twende hapo, kwa hiyo tutakwenda. Kwa hiyo tunachokifanya ni kufanya pre-visiting, tunakwenda tunaangalia ili kwamba hata kwa mfano kama leo tumekuja ni watu wengi, tusipotee. Umeona, kwa tutakwenda tutaangalia, tutahakikisha kweli kuna watoto, tutakuja.
Lakini pia tunazingatia mahitaji ambayo kwa wakati huo yanahitajika zaidi. Kwa hiyo tutawauliza wahusika ni nini hasa, watatueleza. Kwa hiyo kila ambacho tunaweza kukifanya tunakifanya.
Support kwenye kila kitu ni muhimu sana. Katika hii huduma yako, support ikoje pengine kwa watu wa karibu, jamii na vitu kama hivyo?
Watu wanasapoti sana na wana moyo sana. Yaani huwezi kuamini kuna watu wanatuma michango kutoka nje ya nchi kama Uingereza, kutoka Marekani, Kenya, Zambia. Yaani watu wanajitolea sana, wakiona tu muda umekaribia, yaani wanajua madam lazima ataenda sehemu. Kwa hiyo wao wanaanza kunitafuta kabla ya mimi kuwatafuta. Madam mimi natuma kiasi hiki, hatutaki kuchangisha pesa kwamba tunachangisha, tunataka kila mmoja aje na kile ambacho anajisikia kukitoa mwenyewe, kama ni nguo, kama ni magodoro, labda hata kuleta juice abebe aje nacho. Lakini kwa wale ambao wako mbali unakuta inakuwa ngumu, kwa hiyo inabidi watume pesa, tunanunua vile vitu, tunawatumia risiti, kila kitu, basi tunaleta kwa watoto. Kama ambavyo umeona, tumekusanya vitu vingi sana sana. Naweza kusema kama mwaka huu umekuwa ni wa tofauti na mwaka jana. Yaani kadri mwaka unavyozidi kwenda tunazidi kuona mkono wa Bwana ukiwa upande wetu. Yaani watu wamekuwa wakijitolea, unaona kama hivyo watu wameacha shughuli zao. Leo ni weekend, wengine wapo kwenye michezo, wapo kwenye mpira, wengine wanatamani kukaa tu na familia zao majumbani, lakini wameacha kila kitu, wamekuja hapa. Unaona, yes.
Sawa. Wanasema mwisho wa hili ndio mwanzo wa jingine. Naamini mwakani itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Tunamwamini Mungu katika hilo.
Okay. Sawa. Nimesema mwanzoni kwamba nyimbo zako zimekuwa ni faraja kwa watu wengi sana, na tukiangalia ni muda umepita, huduma ya uimbaji kwa Madam Flora hatujaipata kwa kipindi. Wimbo wa mwisho ni ambao umeimba na Gosbet. Umeona mpaka hapo hatujasikia wimbo. Ukimya huu Madam, pengine kazi mpya lini?
Kila ukimya una jawabu lake. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kuna wakati unaweza ukawa kimya ukafikiri kwamba huyu mtu ameacha, lakini kumbe kuna kitu kingine ambacho Mungu anataka nikifanye. Lakini pia ninaamini kabisa kwamba sio kwamba niko kimya sana, no, ninaendelea, lakini mambo yamekuwa pia ni mengi, umeona, lakini naendelea vizuri na namshukuru Mungu na nategemea kama itampendeza Mungu, nitaachia albamu yangu, huenda ikawa January au February. Kwa hiyo ninaendelea kurekodi sasa hivi, niko kwenye hatua nzuri, nyimbo ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni muda wa kuanza kuselect tu kwamba hii hii, lakini naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Kupitia akaunti yako ya YouTube ya Madam Flora kuna nyimbo tatu. Nyimbo mbili za kwanza ulifanya chini ya Kaka Empire ya King Kaka yule wa Kenya. Nafikiri nyimbo ya mwisho ile ndio umefanya mwenyewe. Nataka nijue ilikuwaje hiyo connection ya kuwa chini ya King Kaka na vitu kama hivyo.
Unajua huu ni mziki na mziki unaenda mbali. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu mwingine anaweza akatamani kufanya kazi na wewe, na kwa sababu ni huduma siwezi nikakataa, kwa sababu najua lengo langu mimi ni kuona kwamba kile ninachokifanya kinaenda, yani natimiza malengo ambayo. Kwa hiyo tulikutana tukazungumza, tukaona tunaweza tukafanya kazi pamoja, na Mungu alitusaidia tukafanikiwa kufanya. Nafikiri ilikuwa ni nyimbo mbili. Na baada ya hapo tukaona kwamba sasa naweza nikaendelea mimi kama mimi.
Okay. Sawa. Sasa hivi mziki wa gospel tunaona kuna vijana wengi kina Paul Clement, Joel, yani umekuwa na mwamko mkubwa sana. Umekaa kwa muda mrefu na utazama jinsi ulivyo. So far unauonaje mziki wetu wa gospel kwa sasa?
Mziki unazidi kukua, tunashukuru Mungu, vipaji vinazidi kuongezeka na vijana wanaendelea kujitokeza kwa wingi, jambo ambalo mimi binafsi naona ni nafasi nzuri pia kwa vijana kuendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na unajua sawa, tunaweza tukasema kwamba mziki wa sasa hivi ni tofauti na ule ambao tulikuwa tunaimba sisi, lakini unaangalia na kizazi kilichopo, kila kitu kinaenda kinabadilika, umeelewa? Sasa ili kuendelea kuboresha ni lazima tupate vijana kama hawa sasa hivi ili waendelee kuliamsha. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kwamba ni jambo jema, jema sana, na natamani kuona vijana wakiendelea kujitokeza kwa wingi zaidi, wakimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu hiyo ni wito, lakini ni huduma, unaona, lakini pia ni ajira, kwa sababu kupitia mziki wa Injili watu wanafanikiwa sana sana.
Umesema mwakani kuna albamu inakuja.
Yaani ni lazima.
Okay. Katika albamu yetu tutegemee kuona pengine kolabo na baadhi ya vijana labda, au itakuwaje?
Kufanya collab, yes, nitafanya. Of course kuna nyimbo zingine nimeshafanya tayari, nimeshirikisha na waimbaji wawili nafikiri watatu. Kwa hiyo Nategemea kuendelea kufanya hivyo, ingawa unajua sijazoea sana kufanya hizo kolabo. Yes, lakini naamini Mungu tutaendelea kufanya. Tayari nimeshafanya na waimbaji wawili. Yes.
Bila shaka wanakuja vijana, pengine madam bwana, na wimbo wangu huu hapa nataka nikushirikishe. Naamini wanakuja sana.
Ni wengi kwa kweli. Lakini unajua kitu ambacho kimoja ambacho wasikielewi ni kwamba mtu anakuja anataka madam niimbe na wewe, akiamini kwamba nikiimba na wewe na madam labda nitajulikana kwa haraka, na lakini unajua hivi vitu lazima waimbaji wajue. Hii ni kazi ya Mungu. Ni sawa na mchungaji aseme anafungua kanisa alafu amlete mchungaji ambaye anafahamika sana ampe kanisa. Sijui unanielewa? Ili tu kwamba kanisa lifahamike. Hapana, uimbaji ni huduma na ni wito kama wito mwingine. Ukisimama na Mungu lazima Mungu anakuinua. Yaani haijalishi umeshirikisha mtu, umeshirikishwa, kama ni mpango wa Mungu kuinuka kwa wakati huo lazima utainuka, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Na kama ni kazi ya Mungu lazima Mungu akutoe mahali ulipo, akuweke mahali yeye anataka. Kwa hiyo ukitaka kuforce kwamba nikiimba na mwimbaji mkubwa nitafikia, kuna watu wameimba na waimbaji wakubwa sana lakini bado hawajulikani. Yaani ile nyimbo inaweza kahiti kwa muda mfupi kwa kuwa amemshirikisha mtu fulani kafanya promo kidogo, baada ya hapo hamna kitu, kwa sababu umeenda kimwili sana. Nenda kiroho, tembea na Mungu, utaona mkono wa Mungu.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kufanya kazi na Gozbert mwenye majibu?
Haikuwa ngumu kwa sababu Goodluck ni kijana ambaye tumefahamiana muda mrefu, alafu nilikuwa napenda sana huduma yake. Yaani wanapenda kazi yake, napenda uimbaji wake. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa natamani kwamba siku moja nje tufanye kazi pamoja na Goodluck. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri, tulikuwa na muda mzuri kwa sababu tulishirikiana vizuri sana mpaka kukamilisha. Kwa kweli ilikuwa baraka sana sana. Goodluck ni mwimbaji mzuri na ni mwandishi mzuri sana sana. Ni jambo la msingi ni kwamba aendelee tu kusimama na Mungu, aendelee kupambana, asirizike na hicho ambacho anacho sasa hivi, kwa sababu kitu ambacho anacho Goodluck nilichokiona, ana kitu kikubwa sana ndani yake. Sijui kama anajua, lakini nishawahi kumwambia ana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo anatakiwa kile kitu akilinde na akitunze ili Mungu amfikishe mahali ambapo anatakiwa kuwa.
Nilimsikia mtu mmoja akisema waimbaji wa gospel hawa vijana wanavimbiana sana, hawana ushirikiano, wanazungumza watu. Nataka nijue kwako wewe kama dada, hili lipo kweli, na kama lipo unalionaje?
Shida iliyopo, hilo swali linaweza likawa gumu kidogo kwangu kwa sababu mimi sio mtu wa kujichanganya sana. Yaani sina yale ma groups kusema labda niko na waimbaji hawa, niko na waimbaji hawa, hapana. Yaani mimi huwa naishi kama ninavyoishi, ni mimi tu. Kwa hiyo sasa kujua story kama hizo inaweza kawa ngumu kidogo, lakini kama ni kweli wanatakiwa kuacha, kwa sababu unajua kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempa, na unapoona mwenzako Mungu amemuinua kwa wakati huo, msupport. Unapomsupport Mungu anauangalia moyo wako ndani kwamba huyu ameweza kumsupport mtu ambaye anafanya kitu ambacho naye anakifanya, basi Mungu kupitia yeye Mungu anakuinua. Alafu hii ni kazi ya Mungu, hatuko kwenye mashindano kwamba nani ni nani, yupi ni yupi, hapana. Tunapofanya kazi ya Mungu, yani wewe hakikisha kwamba yule mwenzako naye anafanya kazi ya Mungu, msupport ili aende. Anapoenda kuna roho za watu wengi sana ambazo zitabadilika kupitia huduma yake. Kuna watu wanaumwa watapona, sijui unanielewa. Kuna watu hawajaokoka wataokoka kupitia huduma yake. Wewe mmoja huwezi ukafanya kitu ukawabadilisha wote. No, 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 no. Kuna watu na wewe ambao watabadilika kupitia wewe. Sasa kwa wakati wa yule, hemu msupport ili kwamba Mungu na wewe akubariki. Hilo ni la muhimu sana kulizingatia. Kuvimbiana, mimi ni zaidi, tunapita tu hapa. Unaweza kuwa zaidi alafu kesho ukalala mwenzako akabaki.
Hii ni ushauri mzuri sana. Miongoni mwa watu ambao walikupongeza kwenye harusi yako ni my brother Kala Jeremiah na Professor J. Of course ni wengi sana, kina Mheshimiwa Lowassa, nani, Ali Mamde. Nataka nielewe ukaribu wako na Professor J na Kala ukoje? Ulikuwaje?
Unajua ni kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi sana za kijamii, kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakutana na Kala Jeremiah ni mdogo wangu, umeona. Kwa hiyo sasa lazima nipongeze, lazima nimpongeze. Professor J tumekuwa wote sana, kwa hiyo we are friends, yeah.
Na wakati wa harusi, madam uliamua kukaa nje ya mitandao, mbali kabisa ya mitandao.
Nataka nielewe nini pengine kilipelekea ulikuwa unahofia ambapo pengine inaendelea mtandaoni, au ilikuwa nini hasa sababu?
Mimi siku zote huwa niko nje ya mitandao. Ndio maana unaona kwamba huwa siko mbele sana, hata kama kuna kitu nakifanya unaweza usikikute mtandaoni kwa sababu sio mtu wa mitandao sana. Napenda kuwa na mambo yangu binafsi, unaona eh? Kwa hiyo vitu vingi wasiweki mtandaoni. Hayo ni maisha yangu. Yes, kwa hiyo ndivyo nilivyo tunafikiri.
Uwaga unapoona pengine mtu anakushambulia mtandaoni, kuna mwingine anaamua, yani anaumia kabisa, kuna wengine wanaamua kuacha kutumia kabisa mitandao ya kijamii. Kwako ikoje pengine ukiona jamii labda inakushambulia kupitia mtandao?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wakijue. Kila mtu ana maisha yake ambayo anataka kuishi na huwezi ukabadilisha maisha ya mtu. Na kwa mtu ambaye amezoea kuongea huwezi ukamzuia pia kuongea. Lakini pia watu wanapozungumza akiamua kushambulia huwezi kujua naye amevuruga kiasi gani mpaka ameamua kuzungumza. Kwa hiyo ni kuchukuliana nayo, cha muhimu ishi maisha yako. Yaani siku zote ninaamini kwamba ukiishi maisha yako haijalishi nani atakushambulia, nani ataongea nini, kwa sababu unaweza ukatenda mema sana. Sorry. Lakini bado wakainuka watu wakazungumza. Unaweza ukaharibu kitu unaweza ukafanya kitu ambacho wewe unaona kwamba ni sawa lakini sio sahihi, bado watazungumza. Kwa hiyo utende jema, usitende jema, kuna watu wapo kwa ajili ya kuzungumza, huwezi kuwabadilisha. Kwa hiyo cha muhimu ni kufanya kile ambacho wewe unakiamini kwamba ni kitu sahihi na una amani nacho. Ishi maisha yako. Yes.
Okay. Sasa hivi waimbaji wa wengi wa Injili wameamua kuwa wachungaji. Ukimwangalia Bahati, Shusho, hivyo, wafikiri sababu nini hasa?
Siwezi nikawazungumzia kwa sababu hiyo ni huduma ya mtu. Ni sawa na kuuliza kwamba sasa hivi Flora umeamua kuacha mziki. Yatakuwa ni maamuzi yangu binafsi kwa sababu ile ni huduma ya mtu na Mungu. Kwa hiyo kama wameamua kufanya huduma hizo, mimi najisikia furaha zaidi kwa sababu wanaendelea kukua zaidi. Ni mwimbaji lakini pia ni mchungaji, ni mhubiri, ni mwinjilisti, ni nzuri. Yes, ni vipawa ambavyo Mungu amewapatia.
Pengine siku moja tumuone madam pia akiwa mchungaji.
Na mimi kuwa mchungaji, labda Mungu aseme na mimi niwe mchungaji. Unajua kuna vitu ambavyo mtu anatamani kuvifanya, anatamani kuwa mchungaji, anatamani kuwa mwinjilisti, anatamani kuwa whatever. Lakini mimi nafurahia uimbaji. Huduma ambayo Mungu amenipa ya uimbaji ninaifurahia sana sana sana, na najisikia ni furaha zaidi nikiwa mwimbaji. Lakini kama Mungu akitaka niwe mchungaji, siwezi nikabishana na Mungu kwa sababu hata kuishi kwangu ni kwa sababu yake. Lakini mimi binafsi, mimi kama mimi sijafikiria kuwa mchungaji kwa kweli. Yaani labda tu Mungu aniite niwe mchungaji. Ila hiki ninachokifanya naona ni kitu kikubwa sana sana. Kuwa mwimbaji ni uinjilisti tosha. Yes.
Nataka nisikie maoni yako katika hili. Kuna wakati kulikuwa na mjadala kwamba kwa nini ndoa za waimbaji wengi wa Injili zinavunjika, ukiangalia Shusho, Martha, Bahati na baadhi ya wengine. Kila mtu akawa na maoni yake. Wewe ni mwimbaji vile vile, unayaona haya, teki yako katika hili ni nini?
Kwanza niseme kwamba sina uhakika kama hizo ndoa ambazo umezitaja zimevunjika. Lakini pia jambo la pili siwezi nikalizungumzia sana kwa upande huo, ila nachoweza ukisema kila mmoja na mapito yake, iwe ni kwenye ndoa, iwe kwenye huduma, kwenye kazi, kila mmoja na mapito yake. Kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe ni kwamba wote sisi ni binadamu, hatuko sisi sio malaika, ni binadamu kama wao. Tofauti tulionao ni kwamba tumepata nafasi ya kujulikana, lakini kujulikana kule kusimfanye mtu akaishi maisha ambayo sio sahihi. Asiishi maisha ambayo kwake yanakuwa ni ya majuto na mateso. Asiishi maisha ambayo anashindwa kufurahia kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yake. Kwa sababu wote ni binadamu, waelewe kabisa kuna wakati tunaumia, kuna wakati tunafurahi, tunacheka, kuna wakati tunalia kama ambavyo wao wanaishi. Kwa hiyo inapokuja kutokea kwamba ndoa ya mtu fulani imevunjika, wasifurahie, ila tu waombe, kwa sababu huwezi ukajua ni kitu gani ambacho alikuwa anakipitia huko nyuma. Kuna watu wamepitia situation kubwa kubwa sana, akiamua kuyaweka wazi unaweza ukasema wow, Yani kwanza unaweza usiamini kwamba umewezaje kusurvive kwa kipindi hiki ukiwa kwenye mahusiano ya aina hii. Sijui unanielewa, lakini aliamua kuvumilia akijua kwamba huenda kesho mambo yatabadilika, lakini anaona tunakoelekea na kuwa mbaya zaidi. Umeona sasa? Kwa nini kuendelea? Kwa nini ufe kwa sababu ya ndoa alafu usione mbingu? Unajua kuna vitu viwili, unaweza ukawa na sifa moja kwamba yule amevumilia ndoa yake mpaka amekufa, lakini je, amekufa kwa sababu gani? Huenda kafa na stress, amekufa akiwa na mshtuko, yani matukio yamezidi ndani, amevumilia sana, mwisho wa siku amekasirika, kachukia, ghafla akakata, anaenda mbingu gani? Amekufa akiwa na uchungu, ana hasira, lakini huku nje hatujui, tunaangalia tunasema yani yule alivumilia mpaka, lakini kumbe hajaiona mbingu. Kwa sababu mimi ninachokiamini kitu kimoja, hakuna ndoa inayomuingiza mtu mbinguni. Ndio maana mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Sio na haya ni masuala ya duniani. Sasa kama ndoa haimpeleki mtu mbinguni, ni kwa nini aendelee kuteseka kwenye kitu ambacho anajua kabisa hiki hata kama nikiendelea kuteseka nitateseka na ndoa na mbingu sitaiona. Unatoka, unakuwa huru, unafanya kazi ya Mungu kwa uhuru, unafanya kazi ya Mungu vizuri, unakuwa na maisha mazuri. Yaani kuna wakati Mungu anataka akutoe mahali fulani, akupeleke mahali fulani. Unapoendelea kung'ang'ania kwamba acha niendelee kung'ang'ania hapa hapa, unatengeneza historia ya kung'ang'ania mpaka kufa, lakini mbinguni uingii, inafaa nini? Kwa hiyo ifike sehemu jamii ielewe kwamba hawa watu mashuhuri, watu wanaofahamika, na wao ni binadamu kama wao, wanalia, wanacheka, wanaumizwa kama wanavyoumizwa. Inapotokea tukio kama hili, wasianze tu ile kumshambulia mtu kwamba hey, baba, baba. No, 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 no. Jiulize kwamba mpaka huyu tena anafahamika kiasi hiki. Jiulize kwa nini imekuwa hivi, lakini usianze kushambulia. Kwa sababu masuala kama ya ndoa, ya mahusiano ya watu wawili, watu wengi hawajui hilo, wanapataga stori za pembeni ambazo huenda zina ukweli au hazina ukweli. Wanaojua source ni wale watu wawili tu, wawili tu. Mimi naweza nikatoka nikajitetea sana kwa kumuumiza mwenzangu, na huyu anaweza akajitetea sana, lakini kila mmoja anajitetea upande wake. Ukweli wale watu wawili wanaujua. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwaombea, ni kuwaombea tu, wala sio kwamba fulani ametoka, huyu ametoka ndo. Hapana, kuna mambo ambayo mtu anayapitia, nafika sehemu anaona hapana. Unajua kuna ndoa ambazo ni makusudi ya Mungu na ndoa zingine ni tamaa zetu. Matamanio yanakufanya unaingia sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili, umetoka ukiwa salama, sio mlemavu, unamshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Nafikiri ni jibu sahihi kabisa limejibiwa hapa. Maisha ya mzazi iwe ni kawaida au mtandaoni, inaweza kawa na madhara chanya au hasi kwa mtoto. Tumeona mzazi mwenzako MBASHA jinsi ambavyo anaishi mtandaoni, kuna wakati anapitia katika labda kujibizana na baadhi ya watu na vitu kama hivyo. Unafikiri maisha kama yale yanaweza kawa ni sio mazuri kwa mtoto wenu, labda akiwa anaona pengine baba anapitia hiki mtandaoni, hiki na hiki? Wewe kama mzazi vile vile, nyinyi ni wazazi, unavyoona vile, unafikiri ina madhara kwa mtoto?
Sasa hilo sitalijibu kwa sababu tayari niko na familia nyingine na tuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo niulize tu lingine ambalo linanihusu mimi.
Sawa. Tuko na duka kubwa kabisa la kuvalisha maharusi, labda kwa ambaye hajafika dukani, duka liko wapi na ni huduma gani pengine tunazipata pale?
Duka liko Bunju kwa Baharia na ni duka kubwa la nguo za harusi ambalo tunauza jumla, tuna supply maduka mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, lakini pia tuna wateja wale wa rejareja. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Tuna nguo nzuri sana za harusi, magauni, tuna accessories mbalimbali, tuna vitu vingi, suti za kiume, viatu. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Duka limekufanya madam hautoi kazi.
Kazi inaendelea, majukumu ni mengi, unajua, na sio tu duka. Pia mimi ni mfugaji. Umeona, najishughulisha na ufugaji wa kuku. Kwa hiyo sasa yani tunapambana huku na huku ili maisha pia yaende. Usiona kama hivi tuko hapa kwa watoto yatima, tumekuja kutoa msaada. Kama hatuna chochote utakujaje? Kwa hiyo inabidi tuhangaike huku na huku ili kwamba tuweze kuyatimiza yote.
Sema kubwa mwakani tuna albamu hapo mapema kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni habari njema kwa watu ambao wanapenda huduma yako.
Mungu ni mwema, waendelee kuniombea kwa sababu najua hii ni huduma lakini ni ngumu.
Unajua huduma ya uimbaji watu wanaichukulia kama burudani, watu kwamba ule ni usanii, lakini hii ni huduma ambayo inahitaji sapoti kubwa ya maombi kuliko hata pesa, kwa sababu watu wakiomba Mungu anainua watu. Kwa hiyo wataomba 200, Mungu atakuinulia mtu mmoja, utapiga hatua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo waendelee kutuombea, kwa sababu ukishakuwa mwimbaji ni vita. Shetani yupo kazini kuhakikisha kwamba ule uimbaji hauendi mbele, kwa sababu shetani mwenyewe alikuwa mwimbaji. Kwa hiyo anaelewa nguvu ambayo ipo ndani ya uimbaji. Unapoimba unamuinua, unauinua utukufu, yani kila kitu kinakuwa kiko hivi. Kwa sasa shetani anajua kabisa hapa mbingu inapasuka, inapopasuka maombi yanapenya. Kwa hiyo lazima alete vitu azibe kuzuia ile connection ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ni lazima watu watuombee sana. Yaani ukiona tu mtu ni mwimbaji, tamka tu neno la jina lake. Mungu mkumbuke fulani, Mungu mkumbuke Madam Flora, Mungu mkumbuke huyu. Yaani hivyo tamka tu na Mungu atakubariki.
Hivi kwa haraka haraka ukiambiwa tuambie wimbo wako bora ni upi kwenye nyimbo zako zote ambazo umewahi kuimba, kwa haraka haraka ni wimbo gani unatupa nafasi kubwa?
Zipo nyingi lakini kuna nyimbo ambayo watu wengi walipenda sana. Alionewa Bwana Yesu msalaba, Bwana alibebeshwa.
Wimbo naupenda sana huo. Kuna wakati unapanda pale, yeah. Waga unafanya mazoezi kila siku au basi tu Mungu amekubariki sauti ufanye mazoezi usifanye, sauti iko pale pale?
Yaani kwa kweli mazoezi ambayo nayafanya kila siku ni ya kukimbia kilomita 10 mpaka 14. Fanya kila siku lazima nifanye mazoezi ya mwili, lakini mazoezi ya kuimba kwa kweli muda wangu unakuwa ni mdogo wa mazoezi. Kwa hiyo labda niwe niko nyumbani tu naimba imba, naoga naimba, niko kwenye gari labda naimba hivyo, lakini kusema serious kabisa mazoezi ni mara moja moja sana, labda kama tunafanya performance ya live, hapo ndo nitafanya yale mazoezi, kwa nafanya mazoezi sasa serious. Lakini zaidi ya hapo ni kipaji tu na neema ambayo Mungu amenipa. Naweza nikasema nina upendeleo kwa sababu hata ukinikurupusha saa 9 usiku niko vizuri.
Maana kuna mwingine ukimwamsha mpaka aseme kuja nipashe pashe kidogo, nipe maji ya moto.
Hii haihitaji maji ya moto, yani ni neema. Yeah.
Yeah, ni kipaji. Kuna mwingine hata asifanye mazoezi sauti yake iko pale pale.
Tunasema kwamba kama ipo ipo tu.
Okay. Mwaka unakwenda kuisha huu, labda zimetoka kazi nyingi sana za gospel. Wimbo wako bora ni upi kwa mwaka huu? Hata kama zipo mbili au tatu.
Hilo swali kidogo. Kuna mdogo wangu mmoja anaimba Matias Walichupa.
Nilijua tu kuja huko.
Nampenda kwa kweli, anaimba vizuri sana sana na nabarikiwa sana huduma yake. Ni kijana ambaye amenyenyekea sana. Kuna wimbo alitoa msalabani. Yeah, I love that song.
Okay. Sasa vijana kama unafikiri kwenye albamu yetu wakiwepo pia inakuwa nzuri.
Ni nzuri kwa sababu unajua tunaendelea kumtukuza Mungu kwa pamoja. Kijana yuko vizuri sana na huo wimbo ni mzuri sana sana. Natamani kama kuna mtu ambaye hajausikiliza ausikilize, kwa sababu ninaamini lazima utamuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. Ulivyoimba hapo naona kabisa kuna haja ya sauti yako kusikika mule. Hatuwezi kufanya remix.
Bendera yake taipeperusha pepe. So wimbo ni mzuri.
Manchester akiona hii atafurahi sana. Sijui kama anajua kama unaupenda huo wimbo.
Nina uhakika najua, kwa sababu mimi nikipenda kitu lazima nitakwambia na nitasupport pale ambapo naweza.
Huu aliutoa baada ya Ni Wewe. Huo baada ya Ni Wewe alitoa hiyo, nafikiri kitu kama hicho. Anaimba sana Matias.
Anaimba sana. Mungu amempa kitu kikubwa sana ndani yake. Lakini kitu kikubwa ni unyenyekevu. Yule kijana ni mnyenyekevu sana. Kila siku namwambia tembea na unyenyekevu huo ili uweze kufika mahali Mungu anataka ufike. Ni mnyenyekevu sana. Yaani pamoja kwamba ni mwimbaji mzuri sana, lakini hata ukikutana naye unaweza usimjue. Unaweza mkafika mahali usijue kama yupo. Tofauti kuna mwimbaji mwingine akifika lazima watu wote wajue huyu mtu yupo, lakini sio yeye. Yaani kuna kipindi tulikutana tulikuwa tunafanya nyimbo moja ya waimbaji wengi. Kwanza amekaa kwenye corridor, unajiuliza sasa umekaa huku wakati waimbaji wako kule, mdogo wangu asema hapana hapana hapana. You know? Sema sawa madam tutakuja. Yaani yuko hivyo. Yaani hana zile Jambo ambalo ni zuri na waimbaji wanatakiwa wawe hivyo, kwa sababu unajua hii ni kazi ya Mungu. Unajua mziki wetu na mziki labda wa Bongo Flava ni vitu viwili tofauti. Umeona, wote ni waimbaji, lakini tunapishana, kila mmoja na mtu ambaye anamtumikia. Kwa hiyo sasa unapokuwa mnyenyekevu sana, Mungu anauona moyo wako. Kwa hiyo sasa ni vizuri waimbaji wakajifunza unyenyekevu na sio kwa kujiproud. Acha watu waseme na sio wewe ujisemee. Ukifanya kitu kinaonekana tutasema, lakini kisipoonekana au kikiwa kibaya pia tutasema, sijui umenielewa. Kwa hiyo usikilazimishe kitu kiwe kizuri kama sio kizuri.
Nilikuwa naongea na Eliza hapa, binti yako, anasema yeye anatamani kuwa daktari mbeleni, malengo yake, lakini pia utangazaji. Of course sauti anayo, ana kipaji cha kutangaza, lakini pia uimbaji anasema anapenda. Kama mama, pengine unatamani hasa baadaye umuone Eliza akifanya kitu gani? Kutangaza, kuimba, kuwa daktari au kipi?
Unajua, siwezi nikamsemea na siwezi nikampangia, lakini kwa sababu vyote anavyo anajua kuimba na ni mwimbaji mzuri, ingawa sikutaka aanze mapema, nitaka amalize shule kwanza, aendelee kufanya mazoezi hivyo hivyo, anaandika nyimbo zake, lakini asome kwanza, amalize. Baada ya hapo sasa anaweza kuendelea na uimbaji. Lakini unajua uimbaji ni huduma, sio kwamba uimbaji utamzuia kuwa daktari, utamzuia kuwa mtangazaji. Atakuwa mwimbaji lakini atafanya na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyake vile anavyojisikia kufanya, yuko huru kufanya kabisa, kwa sababu kila mmoja na kitu chake.
Wanasema kipaji kinazidi, cha kurithi kinazidi. Pengine kwenye uimbaji hapo itakuwa uwezo wake ni mkubwa kuliko hata mama.
Ngoja akishatoa singo yake. Yeah. Lakini mwimbaji mzuri sana sana, kwa sababu ameanza kuimba kuanzia akiwa mdogo na anapenda, anaimba sana. Sasa na yeye uimbaji wake ndo huu ambao tunaosema wa sasa, ambao unaendana na kizazi hiki. Sasa sisi wa kwetu ni ule wa kizazi kile, kwa hiyo tuna modify kidogo uendane na kizazi hiki.
Hivi pia kumbe kwenye gospel pia ipo hiyo kwamba kuna ile ya zamani kidogo afu kuna ya kisasa, eh?
Of course, sasa nyimbo kama let's say nyimbo gani? Sawa, Jipe Moyo, unaweza ukapiga nyimbo kama Jipe Moyo mpaka sasa hivi ikaendelea kutembea, lakini ukiangalia upigaji na uimbaji na nikiimba sasa hivi lazima itakuwa tofauti. Yes.
Okay. Sawa. Nafikiri mengi tumeyafahamu kwa Madam Flora na amezungumza kuhusu kuja na albamu yake mwakani hapo mapema kabisa. Najua wengi mnatamani kusikia huduma yake. Kwa hiyo ikifika mwakani hapo mtaweza kupata hizo kazi, lakini pia amezungumza kuhusu duka lake la kuuza nguo za maharusi. Mnaweza mkafika pale kama una harusi yako basi ukapendeze. Ungetuaga basi na ule wimbo wetu ule wimba kidogo hapo, aliteswa ule mateso ule.
Taufanyia remix. Itabidi nimwambie Matias aje tuimbe wote. Alilia Eloi, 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 lama sabakitani. Mungu wangu, kikombe hiki kiniepuke kama ni mapenzi yako. Jililieni ninyi na watoto wenu. Kainamisha kichwa akakata roho, alionewa Bwana Yesu msalaba Bwana alibebeshwa.